Habari yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani TV. Leo ni tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2020. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na mimi, hii ni Amisi Hassani TV na mimi ni Amisi Tygo. Kama ilivyo ada, kila Sunday, kila siku ya Jumapili huwa natembelea kanisa mbalimbali, na leo nilipata nafasi ya kutembelea kanisa la Catholic ambalo ni Saint Antonio Catholic Church iko hapa Kansas City, Missouri, na huwa inanipasa huwa nikipata muda huwa napiga story na watu mbalimbali na waumini wa kanisa hilo, na leo nimempata ndugu hapa African ambaye anaongea Kiswahili na nakwenda kupiga naye story kidogo kuhusiana na mambo ya Injili, mambo ya kanisa, mambo ya kumtukuza Mungu. Habari yako kaka?
Ah, mzima za kwako?
Nzuri, kwema?
Kwema kabisa.
Nilikuona ulitoka kanisani, ndio wewe ni muumini wa kanisa aiza huko kama mgeni?
Ah, mimi ni umini wa kanisa ile Katolika.
Tangu lini?
Ah, tangu utotoni, yani baba na mama, yani ndo nimeanza, so wamenizala ni wakuta wako Katolika, so na mimi pia nikaingia kanisa Katolika hadi leo hivi.
Kwa majina unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Shukuru Lulinda kaka Espaty Peter Ogoyo.
Okay, asante sana. Ulikuwa ndani humo kanisani, padri aliongea nini? Mahubiri alikuwaje leo?
Ah, mahubiri amepitika vizuri sana, tumeshukuru Mungu. Padri ametupatia Injili takatifu, amesema tupendane, upendo wetu kuwe wa dhati, usikuwe upendo wa uvivu, tupendane ndugu, jamaa, rafiki, tupendane na upendo na kuanzia katika familia zenu, ndio hivyo, yani tupendane kwa dhati, ndio kifupi ameongea padri.
Kwa upande wako vipi, ndani ya familia yenu upendo upo?
Ya ndiyo, ndani ya familia yetu upendo upo, hatunaga ubaguzi, hatunaga uchoyo, hatunaga nini, so tunapendana kwa dhati, yani sijui kama naweza kuambia tunapendana kwa dhati kweli kweli.
Okay, basi ningekuomba uendelee kuwa na upendo, endelee kupenda watu wote.
Asante kaka, nitazidi kupenda, so upendo wangu hauna mipaka, awe mtoto au mdogo, nitampenda kwa dhati, vitu kama hivyo.
Okay, nashukuru sana. Kwa haraka haraka nilifuata profile picha zako za kuanzia mbutoto mpaka umekuwa. Kumbe uliwahi kuwa serva kambini Nyarugusu.
Ya ndio, niliwahi kuwa serva kambini Nyarugusu, mambo kaendaenda hivyo hivyo, lakini Mungu akasaidia tukabatika kuja huku. Huku nako nikawahi kuservir zimwa misa presque 5 months ya na servir vitu kama hivyo, lakini age imeenda, so ikabidi ni staff nikuwe legend, so ikabidi naanze kusaidia wale watoto wengine wale watogo, so vitu vya kuservir mess ndio hivyo.
Okay, nishatembea pa Kansas City Missouri na baadhi ya state tofauti tofauti. Wana makanisa ambayo yanaongea Kiswahili na kipindi niliingia humu ndani kanisani wanaongea Kiingereza. Vipi, kuna utaratibu wote ambao huwa unafanyika ili wale wasioelewa Kiswahili aiza lugha zozote waanze kuelewa misa, aiza waanze elewa mahubiri?
Ya utaratibu huko vizuri sana. Sa wanapo hapa Don Bosco Catholic Church wana programu wote watu.
Okay, kwa wale ambao labda waumini wasiojua Kiingereza na wasioelewa Kiingereza, utaratibu uko wapi? Ukoje?
Ah, utaratibu huko yoyote ule mwenyewe ajui Kiswahili au Kiingereza anapewa pepa kwa ile lugha yenyewe anafahamu, anaanza soma ile maandishi, ndo injili tutasoma, ndo injili tutasoma kwa leo, vitu kama hivyo.
Kwa wale wazee wetu ambao hawaelewi Kiingereza na wale hawazungumzi Kiingereza, wao wanapewa mapepa kama hizi, ndugu mpenzi mtazamaji, wanasoma injili ya leo, kwa sababu kanisa sasa hivi hapa Kansas City Missouri ya Catholic Church bado haijakuwa na program labda ya kuandaa misa takatifu kwa ajili ya Waafrican aiza watu ambao wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo utaratibu ndo uko hivyo, ndio maana hapa Kansas City hatujakuwa na kanisa la Catholic la Kiswahili. Okay, unaweza ukazungumziaje usereva wa hapa Marekani na usereva wa kule kambini Nyarugusu aiza Afrika? Utofauti ukoje?
Userva wa hapa ni age, banaanza angalia age, ndo hivyo. So userva wa kambini Nyarugusu sometime anaangalia age, sometime angalia age, ndio hivyo kama hivyo. Kama mimi pia nimekuwa serva hapa, lakini age yangu imepanda yulu kidogo, so ikabidi nibakie legend wa hapa Kansas City Missouri, ndio hivyo.
Una muda gani uko serva tokea ulianzaga userva mpaka sasa hivi? Umeservira hizo umefanya kazi ya Mungu kwa muda wa miaka mingapi?
Hapa kambini East Africa.
Yani all life, yani maisha yako yote ya userva ulifanya miaka mingapi?
Miaka yangu ya kuserva kutumikia Mungu wangu nimefanya miaka almost ni miaka 6 7 hivi. I think ni saba.
Okay, unawaambia nini kwa wale wa Africans aiza watu ambao wako Afrika, kwa sababu comment huwa ni nyingi sana eti ukipenda kubatizwa aweza kukomunika aweza kudhabitishwa hapa Marekani lazima utoe pesa, lazima ulipe kanisa ili upate hizo huduma. Unawaambia nini hao watu ambao huwa wanaongea hivyo?
Naweza waambia hiyo mgabo wachane nao. Huku Marekani kila kitu kyote ni free, ni maamuzi ya mtu. Ukipenda leo nafunga ndoa, ukipenda leo nazapitishwa. Nikipenda leo na komunika vitu kama hivyo. So hiyo eti ni kuela nini na nini, hapana, hivyo vitu haviko kabisa, hivyo ni uongo.
Kwa hakuna gharama yoyote ambayo huwa inatoka nani?
Hakuna yote, hiyo ni vitu vyote ni free, yani kwa bure sana. Ndio hivyo.
Okay, unawaambia nini watu wa Mungu ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Amisi Hassani TV?
Naweza waambia tupendane, tupendane kwa dhati, so tuzingatie kumtukuza Mungu na tumsifu, ndio hivyo.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako. Unaitwa nani tena?
Naitwa Shukuru Lulinda kaka Espaty Peter Ogoyo.
Salamu kwa watu watano sasa hivi tu.
Watu watano namsalimia rafiki yangu Michel kaka Espaty Ayoa Dimoy, namsalimia Jene Premes Lambie, Kenzesiri mzuri, namsalimia Mwavita Salumu my best friend, Tennessee Nashville, namsalimia wa ndugu zangu zote, nawasalimia Amisi TV Hassani.
Neno moja kwa Amisi Hassani TV na mashabiki wote wa Amisi Hassani TV.
Washabiki wa Amisi Hassani TV tunabidi tusapoti Amisi Hassani TV, anafanya vitu vizuri sana, tunampenda hapa Kansas City Missouri, tutamsapoti, ndio hivyo.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana kaka, thank you very much.
Mungu akubariki sana.
Okay.